Wananchi wa kata hii ya Makorora na mkoa wa Tanga kwa ujumla, wiki moja iliyopita Chama cha Mapinduzi kilipita katika maeneo yenu kuwaombeni ridhaa ya kukichagua Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kushika hatamu katika nafasi ya wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji. Tunawashukuruni sana wananchi wa kata ya Makorora na wa mkoa wa Tanga kwa kukiendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa kutuchagulia viongozi walioletwa na Chama cha Mapinduzi. Asanteni, tunawashukuruni sana. Nataka niwaambieni, Tanzania hii inajengwa na mitaa 4629. Ni Chama cha Mapinduzi peke yake ndiyo kimesimamisha wenye viti wa mitaa 4269 Tanzania nzima. Tanzania hii inajengwa na vijiji 12333. Ni Chama cha Mapinduzi peke yake ndiyo kimesimamisha wagombea 12333 Tanzania nzima. Tanzania hii inajengwa na vitongoji 64274. Ni Chama cha Mapinduzi ndiyo kimeweza kusimamisha wenye viti wa vitongoji 64274 kuliko chama kingine chochote katika taifa hili. Tukizungumza katika mkoa wetu wa Tanga, mkoa wa Tanga unajengwa na mitaa 270. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kimeweza kusimamisha wagombea katika mitaa yote 270 na vyama vingine wamesimamisha wagombea 169. Tuwaulizeni, wagombea 101 katika mitaa iliyobakia wangeweza kutumikiwa na chama gani? Ama tukienda kwenye vijiji, mkoa wa Tanga unajengwa na vijiji 763. Wapinzani wamesimamisha wagombea katika vijiji 236. Tuwaulizeni, vijiji 527 vingetumikiwa na nani? Ama tukienda kwenye vitongoji, mkoa wa Tanga una vitongoji 4528. Vyama vya upinzani wamesimamisha wagombea katika vitongoji 673. Tuwaulizeni, vitongoji 3855 vingetumikiwa na nani? Kwa hiyo tunapoambieni kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kimelenga kuwatumikia wananchi, kwa sababu tunaamini maendeleo yanaanza katika ngazi ya vitongoji. Tunaamini maendeleo yanaanza katika ngazi ya vijiji. Tunaamini maendeleo yanaanza katika ngazi ya mitaa, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi katika mitaa yote, vijiji vyote na vitongoji vyote tumeweka wagombea kwa sababu ya lengo la kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Tanga, wakiwemo watu wa Makorora. Leo wamebakia wanasimama katika vyombo vya habari na kusema kwamba wameibiwa katika uchaguzi huu. Tuambieni, wamesimamisha wenye viti wa vitongoji wangapi katika mkoa wetu wa Tanga? Wamesimamisha wenye viti wa vijiji wangapi katika mkoa wetu wa Tanga? Wamesimamisha wenye viti wa serikali za mitaa wangapi katika mkoa wetu wa Tanga? Tuambieni vyama vya upinzani, tunamwambia ndugu yetu Tundu Antipas Lissu na Freeman Aikaeli Mbowe washuke katika mitaa, waende wakakijenge chama, waache porojo. Wananchi hawa wanahitaji kutumikiwa, hawahitaji kelele za mitandao ya kijamii wala kwenye vyombo vya habari. Mnapotoka kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari, mnadai kwamba mnazungumza na ulimwengu. Kabla hamjazungumza na ulimwengu, kumbukeni kuna walimwengu waliokuwa kwenye vijiji, vitongoji na mitaa, wanahitaji huduma, hawahitaji porojo zenu.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga Na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.